أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Arrahmanir Rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Al-Allama At-Tabatabai rahimahullah kwenye tafsiri yake maarufu Al-Mizanu fi Tafsiri al-Quran, baada ya kuzitafsiri hizi aya akaweka bahthi aliyoiita bahthi ya riwaya, bahthun riwaiyun. Tukaonelea katika bahthi hii tujaribu kulieleza kwa upana na kulisherehesha kwa kirefu neno alhamdu. Tukaandaa bahthi tukaiita bahthul hamdi, bahthi inalolizungumza neno alhamdulillah. Kikao chetu cha leo katika kulisherehesha neno alhamdu, tuko kwenye kikao cha 21, alhalaqatul wahidatu wal ishrun, kikao cha 21 kwenye kulinyambua neno alhamdu. Kikao chetu cha leo kitazungumzia maajabu yaliyopo kwenye neno alhamdu kwenye suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdu. Maajabu yaliyopo kwenye neno alhamdu na maajabu yaliyopo kwenye neno Muhammad au Ahmad. Neno Muhammad au Ahmad ambalo limechukuliwa kutoka kwenye neno alhamdu lina maajabu mengi sana. Lakini moja ya maajabu ni hili neno alhamdulillah lina sifa mbili muhimu ambazo sifa hizo ziko vile vile kwenye neno Muhammad au Ahmad, au kwa ibara nyingine liko kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ibara nyingine nzuri, neno alhamdu na jina la Mtume Muhammad, Muhammad au jina Ahmad lina sifa mbili muhimu ambazo zinashirikiana na neno alhamdu lililopo katika Suratul Hamd. Neno alhamdulillah, sifa yake ya kwanza huwa al-awwalu, ni neno la mwanzo, lakini huwa al-akhiru, vile vile neno la mwisho. Neno alhamdulillah lina sifa mbili, lina sifa ya umwanzo al-awwalu na lina sifa ya umwisho. Tuanze na sifa ya umwanzo. Ukifungua Qur'an, mwanzo wake wa Qur'an ni sura inayoitwa Suratul Hamdu. Kwa hivyo Qur'ani tukufu imefunguliwa na nini? Imefunguliwa na Suratul Hamd. Kwa hivyo Suratul Hamdi ni fatihatu kitabe. Suratul Hamdi, neno alhamdulillah ambalo ndiyo sababu ya sura nzima kuitwa Suratul Hamdi, ni fatihatu kitabe, ndiyo sura ya mwanzo, ndiyo neno la mwanzo lililokuja katika Qur'ani tukufu. Kwa hivyo ukiifungua Qur'an, neno la kwanza unalokumbana nalo ni Al-Fatiha, ni alhamdu, ambalo alhamdu hiyo ndipo ishtuka fihi ismu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo maajabu ya leo tunayoyaonyesha ni kwamba ukiifungua Qur'an sura ya kwanza, neno la kwanza unapambana na neno alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo alhamdu huwa alawwalu, hadha awalan. Thaniyan, kawaida makhutaba wanapopanda kwenye mimbari zao, wanapotaka kutoa khutba, khatibu aliyekuwa mahiri ni yule khatibu ambaye akiipanda mimbar khutba yake huanza na alhamdulillah. Kisoma Nahjul Balagha, khutba za kiongozi wa waumin, simba wa Mungu, imamu wa mashariki na magharibi, Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi, utapata hutuba zake zilivyoanza mwanzo tu na neno alhamdu. Hutuba hizo ni nyingi mno. Ukiifungua Nahjul Balagha utazikuta hazina idadi, zimejaa. Alhamdulillahi alladhi la yablughu midhatahu alqailun, imeanza na alhamdu. Alhamdulillahi wa in ata ad-dahru bil khatbi al-fadih, ni alhamdu. Alhamdulillahi ghaira maqnutin min rahmatih, ni alhamdu.
Alhamdulillahi alladhi batana khafiyati lumur, ni alhamdu. Alhamdulillahi alladhi lam tasbiq lahu halun hala, ni alhamdu. Alhamdulillahi almarufi min ghairi ru'ya, ni alhamdu. Kwa hivyo hatibu mahiri ni yule ambaye akipanda mimbar, akipanda khutba, akipanda kwenye jukwaa, khutba yake mwanzo huanza na alhamdu. Kwa hivyo alhamdu huwa al-awwal, alhamdu ni ya kwanza. Lakini jambo la pili, la tatu, ili ni jambo la kujiuliza. Fadhal Sheikh Said, ili ni jambo la kujiuliza, ni muhimu sana. Kwa nini Qur'ani tukufu, fadhal Sheikh, fadhal. Kwa nini Qur'ani tukufu, ahlan wa sahlan, ianze na alhamdulillah? Kwa nini? Kwa nini isianze na lolote? Aha, na wakumbusheni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaposema, kullu amrin dhi balin lam yubda bi bismillahir rahmanir rahim au lam yubda fihi bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar au ajdham au aqta. Jambo lolote muhimu, jambo lolote zito ambalo halikuanzwa ni bismillahir rahmanir rahim, maulama wanatuambia muradi wa bismillahi hapa ni tadminu llahi subhanahu wa ta'ala fi bidayati umurina. Makusudiwa si kusema bismillahi, makusudiwa ni jambo lako linapotaka kuanza lianze na nani? Ha? Lianze na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo la tatu muhimu, Qur'ani imeanza na alhamdulillah, alhamdu ikawa ya kwanza, ili hichi kitabu cha Mungu kiwe kimeanzwa ni kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la nne na la mwisho, ukisoma vitabu vya ulumul Qur'an, kikiwemo na kitabu mnachokisoma nyinyi hapa Al-Muyassar fi Ulumi al-Quran, wakati akizungumzia bahthi ya awwalu ma nazala min as-sura, sura ya kwanza iliyoshuka ni ipi? Kauli iliyokuwa mashuhur, aya ya kwanza iliyoshuka na sura ya kwanza iliyoshuka ni suratu Iqra, pale Mwenyezi Mungu aliposema Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Hii ni mashuhuri. Kwa mashuhuri aya ya kwanza kushuka ni aya hizi na sura hii ya Iqra. Lakini kuna baadhi ya maulama wanaoona ya kwamba sura ya kwanza iliyomshukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
sio Iqra, la, ni Suratul Hamd. Ni Suratul Hamd ndiyo sura ya kwanza iliyomshukia Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Baadhi ya maulama wakatafsiri hilo kwamba la, imeshuka zaidi ya mara moja, si kwamba ndiyo aya ya kwanza au sura ya kwanza kushuka. Lakini yote haya ni kufahamisha ya kwamba Suratul Hamdi na neno alhamdu lahu sadara, lahu albidaya, ni jambo la mwanzo, huwa alawwalu. Lakini si hivyo tu, wa huwa khatimatu shukri. Unapofanya mambo yako wewe, Mungu akakuneemesha ukala ugali wako vizuri na samaki wa kuchemsha, Unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa sawa, eh? Baada ya kumaliza kula na kushiba unasemaje? Alhamdulillah. Falhamdulillah, hili neno alhamdulillah ni khairu bidaya kama annaha khairu nihaya. Kwa hiyo neno alhamdulillah lina sifa, huwa al-awwalu wal akhiru, ni la mwanzo na ni la mwisho. Naomba tusome maneno haya yaliyopokewa kutoka kwa mbora wa viumbe, mwanadamu ambaye hakuwahi kumkosea Mungu katika maisha yake, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imepokewa kwamba Ibrahimu al-Khalil, Ibrahimu kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, saala rabba, alimuuliza bwana wake, akamwambia Mungu, ya Rabb, ma jazau man hamadak, ma jazau man hamidak, ni yapi malipo ya mwenye kukihimidi, ni yapi malipo ya mwenye kukusifu? Faqal alhamdulillah, akasema alhamdulillah. Falhamdulillah fatihatu shukri wa khatimate. Alhamdulillah ni alhamdulillah. Kwa hivyo alhamdulillah ndiyo ufunguzi wa kumshukuru Mungu, lakini alhamdulillah vile vile ndiyo mwisho wa kumshukuru Mungu. Kwa hivyo alhamdulillah, hili neno linabeba sifa mbili, linabeba sifa ya umwanzo, linabeba sifa ya umwisho. Sifa zote hizi mbili ni sifa za alhamdu. Na ndiyo maana nikasema ya kwamba neno Muhammad au jina Muhammad, mtume kuitwa Muhammad, yani sio ovyo, ni kwa sababu na yeye mtume ana sifa hizo mbili. Ana sifa yake ya umwanzo na ana sifa vile vile ya umwisho. Ma jazau man hamidak faqala alhamdulillah falhamdulillah fatihatu shukri wa khatimatihi. Mwenye Al-Furqan fi tafsiri al-Quran, Sheikh Muhammad Sadiqi anatuambia maneno mazuri, anasema ya kwamba kuonyesha uzito wa neno alhamdu, ukiisoma Quran, almukhlasuna, sio almukhlisuna, almukhlasuna. Kuna watu tunaoita almukhlisin, ha? Watu wenye ikhlas. Kuna daraja kubwa zaidi wanaitwa sio mukhlisin, la, wanaitwa mukhlasin. Kuna waja hao ni zaidi ya daraja la mukhlisin, wao wamevuka, wamepita, ni daraja la mukhlasin. Shetani ambaye katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan wamefungwa nyororo, alipomwambia Mungu nitawapoteza waja wako, Mungu akamwambia kweli unaweza kuwapoteza. Alimwambia Mungu nitawakalia pale pale kwenye njia iliyonyooka. La ilaha illallah, maneno mazito sana haya. Shetani anasema mimi sintokwenda mbali, pale pale kwenye dini ndiyo nitakaa. Unampata mtu ana ndevu nyingi. Ndevu ni dini, ndiyo sio? Ha? Ndevu ni dini, ndevu ni sunna.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na ndevu. Ndevu ni siratul ulama, Sheikh Said. Ndevu ni sunna, ni ishara, ni alama, ni alama za watu wa Mungu ndevu. Sasa Mungu, shetani anamwambia Mungu, nitawakalia pale pale kwenye njia, watafuga mandevu mengi. Ndio shetani anakaa hivyo eh? Watafuga mandevu mengi, watanyoa vipara, watavaa visuruali vya kupanda juu, watavaa vizibao hata wakati wa jua kali, watapita barabarani wana vimswaki, mswaki wa mti eh? Barabarani saa 6 unapita barabara, katikati ya barabara ya London. London, unajua London, na kamswaki umevaa mazingira hayo, na upara na ndevu chafu, kwa sababu zuhudi ni kuwa mchafu, na kimswaki unapiga kwa sababu Mtume amesema ni sunna kupiga mswaki. Sasa huyo ni shetani, huyo sio Muislamu. Sasa ni shetani amekukalia kwenye njia, anakuonyesha shetani kwamba kuvaa kanzu ya ovyo ndio zuhudi, kukaa na nywele chafu ndio takwa, na huku una bakora, unakamata bakora kwa sababu ni sunna kutembea na fimbo. Man taraka al-aswa faqad aswa, mwenye kuacha fimbo amefanya maasi. Lazima utembee na fimbo. Ulimwengu wa sayansi na teknolojia, bado mtu anaufahamu Uislamu kwamba kutembea na fimbo ni sunna. Ehe, fimbo ya kazi gani? Fimbo ya kupigia watu. Hivi mtu anapigwa na fimbo leo? Fimbo utampiga nani? Watu wanavyotambua karate na judo watakupiga na fimbo yako. Kwa hivyo shetani alipoahidi kwamba atawapoteza, Mungu akasema atawapoteza hao wajinga tu, lakini nina waja wangu ambao ni almukhlasin, illa ibadiya minhumul mukhlasin, waja wangu hawa mukhlasin, la ilaha illa Allah, daraja la juu kabisa la ikhlas. Hawa hawaoni isipokuwa Mungu, hawasikii isipokuwa Mungu. Watu hawa wakifunga funga zao, sio wanafunga kuacha maasia na kuacha madhambi na kuacha kula na kunywa, la. Hawa funga yao ni wao kujiachia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Futari yao ni nini? Hawa futari yao ni Mungu awalishe wao. Pumbazo lao ni dhikrullah, waja wake almukhlasin. Sasa ukiisoma Qur'ani, anasema Sheikh Sadiqi kwenye tafsiri yake Al-Furqan ukurasa wa 93, anasema hili neno halikupokelewa kwenye ndimi za watu wa kawaida ndani ya Qur'an isipokuwa Mwenyezi Mungu na mawalii wake. Kwa mfano kuhusu Nuh, Mungu anamwambia Nuh, faqul alhamdulillah alladhi najjana min alqaumi dhalimin. Angalia maneno hayo eh? Maelekezo ya nani? Maelekezo ya Mungu anamwambia mja wake almukhlas Nuh, sema alhamdulillah ambaye ametuokoa na watu madhalimu. Kuonyesha uzito wa neno alhamdulillah, neno la mwanzo na neno la mwisho. Ibrahim, alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibar Ismail wa Ishaq. Neno alhamdulillah linatoka kwenye kinywa cha nani?
Kwenye kinywa cha Ibrahim anamshukuru Mungu baada ya kuruzukiwa pamoja na utu uzima. Mke wake ni tasa, hazai tena, yeye mwenyewe ni mtu mzima, hajiwezi, lakini Mungu akampa watoto wawili, akampa Ismail, akampa na Ishaq. Ukija kwa Mtume Muhammad, mbora wa viumbe sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anamwambiaje? Waqul alhamdulillah alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Waqul alhamdulillah, Muhammad sema alhamdulillah. Haya, twende mbele baba, nenda kwa Daud alayhi salam. Daud na Sulaiman, waqala alhamdulillah. Daud na Sulaimani wakasemaje? Wakasema alhamdulillah, ambaye ametufadhilisha kuliko watu wengine wa kawaida. Watu waliokuwa wa kawaida ambao vile vile ni mutahharun, ni watu wa peponi. Watakapoingia peponi, neno lao la kwanza na la mwisho neno gani? Alhamdulillah. Wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin. Mwisho wa maneno yao ni alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa angalia hilo neno limetoka kwenye kinywa cha Nuh, walii wa Mungu, aliyetengeneza jahazi kipindi ambacho hakutarajiwi mvua. Watu wake wanamcheka, huyu Nuhu amechanganyikiwa, Nuhu hajielewi. Akatengeneza jahazi biayunina, kwa maelekezo ya Mungu. Allahu akbar. Alafu Mungu alipombeba anasemaje? Wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri biayunina jazaan liman kana kufir. Tukambeba kwa jahazi tulilolitengeneza sisi kwa mbao na misumari, lakini hata katika kutembea kwake lilikuwa likitembea chini ya uangalizi wetu, na waliokufuru wote wakaangamia. Anasemaje? Anasema alhamdulillah alladhi najana min alqaumi dhalimin. Ibrahim wali wa Mungu, Sayyiduna Muhammad wali wa mawali wa mawali wa Mungu, mawali wote huyu ndio kiongozi wao, Daudi na Sulaiman, na mwisho watu wa peponi, wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin. Naomba nisome haya maneno mazuri tu ambayo nimeyataja juu juu mwanzo kwenye maneno ya Amiri al-Mu'minin wa Qaid al-Ghurri al-Muhajjalin Imam al-Mashariq wal-Magharib Asadillahi al-Ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kwa sharaf ya hili neno ambalo ni fatihatu kitabe wa khatimatu kitabe, kwa neno hili alhamdulillah, min sharafi hadhihi alkalimati anna Allah ta'ala ja'alaha fatihata kitabe wa ja'alaha khatimata da'wa jannate. Amirul Mu'minin Ali faqal wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Mustadrak Nahj al-Balagha ukurasa 188. Kwa baraka ya neno hili na uzito wa neno hili, Mungu amelifanya ndio limeanza kwenye Qur'ani na ndio maneno ya mwisho ya watu wa peponi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Anilhamdulillahi rabbil alamin. Na mwenyewe Ali katika khutba ya pili Anasemaje? Anasema ahmaduhu istitmaman li ni'matih wastislaman li'izzatih wasti'saman min ma'asiyatih wa asta'inuhu faqatan ila kifayatih innahu la yadhillu man hada wala yaillu man ada wala yaftaqiru man kafa fa innahu maneno hapa fa innahu ad-dhamiru yaudu ila alhamd fa innahu ay alhamd arjahu ma wuzin wa afdalu ma khuzin. Alhamdulillah, hakuna neno bora ambalo likiwekwa katika mizani linakuwa na daraja la juu, linazidi kama neno alhamdulillah. Hakuna neno bora ambalo ni akiba ya mtu akilibeba kesho siku ya kiyama litamsaidia, hakuna kama vile neno alhamdulillah. Haya yote ni kuhusiana na nini? Ni kuhusiana na neno alhamdulillah. Neno alhamdulillah ambalo Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Ahmad, jina lake limechukuliwa kutoka kwenye neno alhamdu. Kwa hivyo kama lilivyokuwa neno alhamdu lina sifa mbili, huwa la awwalu wal akhiru, na hivyo hivyo neno Muhammad, neno Ahmad lililochukuliwa kwenye alhamdu ambalo ni la bwana wetu Muhammad, naye Muhammad ana sifa mbili, huwa al-awwalu wa shu wal akhiru. Wallah, nataka kulingana na muda hauniruhusu, naomba nisome tu hadithi ya Jabir ambayo imejaa katika vitabu vya Waislamu, lakini vile vile ametaja Habibi Umar bin Sumait kwenye kitabu chake maarufu mnachokisoma mara kwa mara hapa kwenye Maulidi, Simtu Durar, akimsifu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Jabir bin Abdullah al-Ansari, huyu sahaba mzito na sahaba mkubwa, anamuuliza Mtume, ni kitu gani cha kwanza kilichoumbwa? Nieleze ya Rasulullah, ni kitu gani cha kwanza Mungu ulichokiumba? Naomba usikilize jawabu kwa ufupi, kwa haraka haraka. Mtume akasemaje? Inna Allaha khalaqa qabla al-ashyai nura nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama min nuri.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Hakika Mwenyezi Mungu ameumba kabla ya vitu vyote, kabla ya kuumba chochote, amemuumba Sayyiduna Muhammad min nurihi, kutokana na nuru yake. Adhamiru yaudu ila man? Ila almaula subhanahu wa ta'ala.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Inna Allaha khalaqa qabla al-ashyai, khalaqa shu nura nabiyika, maf'ulun bihi wa mudafu mudafu ilayhi, nura nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi min nurihi, yani min nuri al-maula subhanahu. Hii inahitajia sherehe, ubainifu. Muhammad ameumbwa vipi kutokana na nuru yake? Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.